Kishindo cha awamu ya sita.
Kaskazini mwa Tanzania, Arusha, hospitali kongwe ya Mount Meru ambayo imekuwa kimbilio la wananchi wa mkoa huu na mikoa jirani. Kishindo awamu ya sita kinamulika mafanikio ya sekta ya afya na maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika hospitali hii. Mimi ni Agnes Mbapu, kazi yangu ni moja tu, kukuonyesha kile serikali inatekeleza kwa vitendo kwa ajili ya kujali afya za wananchi wake.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Mount Meru Arusha, moja ya hospitali kongwe nchini Tanzania yenye miongo takribani 9 tangu kuanzishwa kwake. Zaidi ya bilioni 4 zimewekezwa hapa na kuleta mapinduzi ya huduma za afya katika hospitali hii, kama anavyofafanua mganga mfawidhi.
Ujio wa fedha hizi ulileta mapinduzi makubwa ya kihuduma, lakini vile vile kimiundombinu na vifaa katika hospitali. Shilingi milioni 321 zilitumika kujenga jengo la waraibu wa madawa ya kulevya, na jengo hili ndio la kwanza kwa mkoa wa Arusha na huduma hii ilikuwa haipatikani. Mpaka sasa hivi tunavyoongea na nyinyi ni zaidi ya waraibu 658 wanaopata huduma katika hospitali yetu. Katika miaka mitatu hii ambayo imekuwa na mafanikio na mapinduzi makubwa kwenye idara ya afya, jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 180 ilitumika kununua mashine ya CT scan, lakini vile vile digital x-ray mmoja ambayo thamani yake ilikuwa milioni 337 laki nne arobaini na tisa na mia nane themanini. Pamoja na hayo, hivi karibuni tumepata CT scan ya meno inaitwa CBCT, Cone Beam Computed Tomography. Hii ni CT scan ya kinywa yenye thamani ya shilingi milioni 276. Upatikanaji wa vifaa hivi umewasaidia sana wananchi wetu wa mkoa wa Arusha. Hapo awali hospitali haikuwa na CT scan. Wagonjwa wote walikuwa wanapelekwa kwa ajili ya kupata CT scan nje ya hospitali ya rufaa. Kupatikana kwa huduma hii kumeongeza ufanisi katika matibabu, hasa kwa wagonjwa wenye shinikizo la juu la damu ambao walikuwa wakipata kiharusi. Wagonjwa hawa ili uweze kugundua kiharusi ni cha aina gani na kama unaweza kutoa matibabu, ilikuwa ni lazima kwanza upige picha ya CT scan ya ubongo ili uweze kujua ni kwa kiwango gani na ni nini kilichotokea, uweze kujua matibabu. Tumepata mashine mpya kama nilivyosema ya CBCT. Hii ndio imefungwa na inaanza kutoa huduma. Maana yake ni nini? Tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kugundua matatizo ya kinywa na meno kwa ufasaha na kufanya matibabu ambayo yanaendana na utaalamu wa sasa. Hapo awali X-ray inaweza kukupa picha lakini haiwezi kukupa kwa kiwango ambacho CT inakutoa, inakuwezesha kuona zile vitu vya ndani tunaita fine details kwa urahisi zaidi, na hivyo kujua ni changamoto gani mgonjwa anapitia na aina sahihi ya matibabu ambayo unatakiwa uyafanye. Kwa kuwa na kifaa hiki, tunaamini kwamba wagonjwa wa kinywa na meno watanufaika sana. Katika hela hizi ambazo tulipewa, tumetumia zaidi ya milioni 768 kununua vifaa. Uwekezaji mkubwa kabisa kuwahi kutokea, naweza kusema toka tumepata uhuru, umefanyika katika awamu hii.
Huduma za afya zimerahisishwa hata yale maeneo ambayo ni magumu kufikika. Serikali imehakikisha huduma za afya zinafika karibu na wananchi.
Serikali ya awamu ya sita imeleta kliniki tembezi na ambulance za kisasa. Kliniki tembezi moja ambayo ina kila kitu ndani yake, na chumba cha kumwona mgonjwa, chumba cha upasuaji mdogo, ina madawa pamoja na vifaa. Uwepo wa kliniki hii ni mkombozi kwa mkoa wa Arusha. Kuna maeneo ambayo ni magumu kufikika katika mkoa wa Arusha, maeneo ya Longido, maeneo ya Ngorongoro. Haya ni maeneo ambayo ni magumu kufikika, lakini uwepo wa kliniki tembezi unawezesha huduma kutolewa katika maeneo haya bila wasiwasi wote. Pamoja na hilo ni uwepo wa ambulance. Hospitali imeweza kupata ambulance ya kisasa, tunaita advanced ambulance, ambayo ina vifaa vyote. Uwepo wa hii ambulance na wenyewe umeleta mapinduzi makubwa sana. Hapo awali wagonjwa waliokuwa wanatakiwa kwenda Muhimbili ilikuwa inabidi watafute usafiri binafsi, ambulance za binafsi ili ziwapeleke, kutokana na zile ambazo tulizokuwa nazo kutokuwa na uwezo au kutokuwa na vifaa vya kisasa vya kuweza kumhudumia mgonjwa anapohitajika kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini kwa sasa hivi ambulensi yetu ndio imekuwa kimbilio na msaada. Toka kuanza kutumia ambulensi hii ni kama miezi inaenda mwezi mmoja, zaidi ya wagonjwa 15 wamenufaika na huduma ya ambulensi hii. Ambulensi hii inaweza kumpatia huduma mgonjwa akiwa anasafirishwa kupelekwa sehemu ambayo anatakiwa kufikishwa kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuokoa maisha ya watu ambao hapo awali ilikuwa ni ngumu kuwasafirisha mwendo mrefu kutokana na kuwa na ambulance ambazo hazina vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza vikasaidia kuokoa maisha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Maboresho makubwa na uwepo wa vifaa tiba vya kisasa zaidi katika hospitali ya rufaa ya mkoa Arusha Mount Meru kunaifanya kuwa hospitali ya kwanza ya rufaa ngazi ya mkoa kwa kuwa na vifaa bora vya kisasa kama wanavyokiri madaktari bingwa na watoa huduma.
Patholojia ni taaluma inayohusika na kuchakata na kutoa majibu kwa vinyama ambavyo vinatolewa wakati wa operation ili tuweze kujua kama mgonjwa ana saratani au hana saratani. Na hii ndio maabara ambayo tunafanyia kazi katika hii hospitali ya mkoa. Na maabara hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kutokea tarehe hiyo kuendelea. Na kuanzia tarehe hiyo tulikuwa tumeshaanza kufanya kazi mapema kabla hapo kama miezi miwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna miezi kama minne toka tumeanza kufanya kazi. Na katika kipindi hicho tumeweza kuchakata sample za wagonjwa 400 na kuwapa majibu. Hapo mwanzo huduma hii ya kuchakata vipimo ilikuwa inapatikana katika hospitali za kanda, ambazo hospitali za kanda na taifa, ambao kwa maana ya Muhimbili, Benjamini, Dodoma, kuna hospitali ya kanda ya Mbeya, kuna hospitali ya kanda ya Moshi KCMC, kuna hospitali ya kanda ya Bugando. Ndio hizo sehemu ambazo ndizo hospitali ambazo zilikuwa zikitoa hiyo huduma.
Lakini sasa hivi hii huduma imetanuka na kuja katika hospitali za mikoa, na hii ndio imekuwa hospitali ya kwanza ya mkoa kutoa huduma hiyo ya maabara ya patholojia. Na tunategemea huko tunapoelekea mbele, labda kutokana na miongozo ya wizara itaweza kutanuka na kufika katika mikoa mbalimbali, hospitali za mikoa mbalimbali. Kabla ya kuwa na maabara hii, vipimo ambavyo vilikuwa vinatolewa katika hospitali hii na hospitali mbalimbali vilikuwa vikipelekwa katika maabara nje ya hospitali, vingine vilikuwa vinapelekwa katika hospitali ya kanda, vingine vilikuwa vikipelekwa Kenya, Nairobi, vingine vilikuwa vikipelekwa India. Na majibu ya wagonjwa yalikuwa yakichukua muda mrefu mpaka wiki 3. Lakini kuwepo kwa maabara hii katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru imesaidia kushusha siku za kusubiri majibu kutoka wiki 3 mpaka siku 5 za kazi. Kwa hiyo tunajivunia hicho kama hospitali ya mkoa wa Mount Meru.
Huduma kubwa tunatoa hapa endoscopy ni uchunguzi kwa njia ya kamera na kuchunguza mfumo wa chakula kwa njia ya kamera ambayo ndio hizi hapa, na pia tunatoa tiba kwa baadhi ya matatizo. Uchunguzi tukisema maanake tunaweza tukachunguza magonjwa ambapo kwenye mfumo wa chakula kama vidonda vya tumbo au kama kuna mtu ana au bleeding kwenye mfumo wa chakula au uvimbe wowote kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo kama tukutana na uvimbe pia tunaweza tukatoa mpaka sampuli nyama kidogo kwa ajili ya kwenda kupima ili kuweza kung'amua kama huo uvimbe ni saratani au sio saratani. Na tukitoa hiyo nyama pia tunapimia hapa hapa Mount Meru kwenye maabara ya patholojia. Lakini pia kwa upande wa matibabu, kama mtu anapata, kwa wale wanaotapika damu, ikigundulika kwamba tatizo ni kwa sababu ya mishipa labda kwenye kuvimba kwa mishipa kwenye mfumo wa chakula, sasa kwenye koo la chakula, pia tunafanya hiyo tiba ambayo inaitwa banding. Huduma hapa ilianza kwa mwaka jana mwezi wa 11. Na hii huduma ilianza kwa kwamba kuna mtaalamu alikuja hapa. Kwa hiyo sisi wa hapa tukawa tunafundishwa hapa hapa kazini. Kwa hiyo kwa sasa hivi ina maana tumeshafundishwa madaktari sio chini ya 3 ambao tumekuwa tunafundishwa tukisimamiwa na huyo mtaalamu pia ambayo anakujaga kwa zile kesi ambazo bado ni ngumu. Kwa hiyo tunaziweka pembeni, anakuja akija na anazifanya. Kwa sasa hivi kwa ujumla hichi kipimo kimeanza, yani hii huduma imeanza toka mwezi wa 11 mpaka sasa hivi. Na bado tunaendelea nayo, na kwa siku tunapata wastani wa wagonjwa sio chini ya 4 kwa siku wenye shida mbalimbali kwa mfumo wa chakula. Kabla hatujaanza kuanzisha hii huduma, changamoto ilikuwa kubwa, manake wagonjwa wengi ilibidi tuwaandikie rufaa kwenda KCMC, ambayo inakuwa ni gharama kubwa, manake usafiri na kumhamisha hospitali. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaenda pengine taasisi hizi taasisi binafsi, pia wengine ilikuwa ni gharama kubwa kwao. Kwa hiyo sasa hivi toka tuanzishe huduma, manake gharama iko chini. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaweza kumudu hii gharama, kwa hiyo imekuwa kama msaada mkubwa.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea mashine hii aina ya CBCT ambayo inaweza kufanya vipimo vya aina tatu. Kipimo cha kwanza kinaitwa OPG ambayo ni X-ray, inakuwa ni modified kutoka kwenye X-ray za zamani. Kipimo cha pili kinaitwa cephalometric ambacho kupima ukubwa wa taya kwa wagonjwa ambao wanahitaji kwa ajili ya kurekebishiwa meno. Ya tatu ni CBCT yenyewe ambayo ni mfumo wa CT scan, unaweza kupiga kwa ujumla wa slice 128 ambazo zinaweza kuona kila sehemu ya mfupa wa kwenye kichwa pamoja na shingo. Pia itatusaidia katika kuboresha huduma kwa sababu wagonjwa wetu walikuwa tunawatuma mbali kwa ajili ya kipimo hichi. Sasa tumepata huduma hii hapa karibu, tunaishukuru sana serikali. Kwa uwepo wa mashine hii itatusaidia kuweza kufanya huduma za kiradiolojia kwa urahisi zaidi na kwa ufanisi zaidi, kwa wananchi wetu watapata matibabu yaliyo sahihi.
Kwa siku tunahudumia wagonjwa 25, tuna session tatu. Katika hizo session tatu zimegawanyika katika makundi. Kuna kundi la Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kundi la Jumatatu tunaanza saa 6 usiku mpaka siku inayofuata Jumanne usiku, kwa sababu wanaoanza Jumatatu usiku huwa ni wafanyakazi wanaenda kwenye shughuli zao ambao wameomba kutokana na ugumu wa maisha ili wafanye Ile usiku, asubuhi ende kwenye majukumu mengine ya kujitafutia riziki. Jumanne tunaendelea na wale wagonjwa wa kawaida ambao wataanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kutokana na wingi wa wagonjwa. Na katika hizo session kwa siku za kawaida kama Jumatatu asubuhi tunafanya session tatu ambao ni asubuhi mpaka saa 5, saa 6 tunahiti mashine, saa 7 tunaanza group la pili na saa 9 tunamalizia group ile la tatu. Na siku ya Jumatatu ndio inakuwa hivyo Jumatano na Ijumaa. Ijumaa hiyo tukishafika jioni tunazima mashine, tunaanza usiku tena kuanzia saa 6 usiku mpaka siku inayofuatia Jumamosi kuanzia tena saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hapa tuna jumla ya vitanda mashine 10 ambazo ziko active zinahudumia wagonjwa. Kwa upande kama hapa mnavyoona ziko mashine 6, kuna cubic ya pili na mashine 2, kuna chumba kingine kina mashine 1 na kwa nyuma kuna mashine 1. Tuna jumla ya wagonjwa 27. Tunashukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutuletea maendeleo haya. Tunawakaribisha na wagonjwa wengine wanaokosa huduma wafike katika kituo chetu.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita katika hospitali hii kumeongeza imani kwa wananchi na hospitali za umma na hivyo kuwa kimbilio la wengi.
Kwa kweli nafurahia huduma ya Mount Meru. Tangu nimeanza mtoto wa kwanza mpaka wa tatu, sijawahi kupata shida yoyote katika huduma zao. Kwa kweli nashukuru. Na hata kuna kipindi mjomba alilazwa hapa, wodi zikawa ni safi, na sasa hivi kila mahali unapoingia kwa kweli wanakupokea, wanakusikiliza sehemu ambayo huelewi, wanakupa maelekezo. Nataka niingie chumba hiki, wanakuambia ingia hapa, ingia pale. Sikuona shida. Kama wengine wanasema wamepata shida, kuna nesi labda anawajibu vibaya, mimi sijawahi kuona hiyo changamoto kwangu.
Hii miaka mitatu ya kipindi cha Mama Samia, kwa kweli tumeboreshewa mno kiasi ambacho tumeshukuru hata sisi. Huduma mama na mtoto imekaa vizuri mno. Watu sasa hivi hawajifungulii tena majumbani, wanakimbilia hospitali kujifungua kwa sababu ya huduma nzuri zinazopatikana Mount Meru. Kweli tumeshukuru sana. Yaani sasa hivi ukiingia mahali unaweza ukasahau kwa ni ile Mount Meru ya zamani. Yaani miaka hii mitatu kweli kumekuwa kuzuri sana.
Tangu nimeanza dialysis nilikuwa ninajisikiaga vibaya sana, hata kutembea nilikuwa siwezi, naishiwa nguvu. Lakini baada ya dialysis kuanza, polepole nikaanza kuona na recover. Hata mimi mwenyewe nikashangaa, hata watu nyumbani wameshangaa shangaa tu kwamba sikuwa naweza hata kutoka nje vile, lakini sasa hivi natoka nje na namshukuru Mungu kwamba hii huduma ipo, na naitakia serikali ya Tanzania, hasa Rais mama yetu mpendwa, azidi kuwa na nguvu ya kututetea sisi wanyonge. Tunahitaji hizi huduma. Hizi huduma ni ghali, lakini sasa kwa wale watu ambao hawataweza ndio tunasaidiwa namna hii. Ndio maana nikasema naitakia serikali ya Tanzania na ikiongozwa na Mama Samia na mawaziri wake na wahudumu wake wote kutupatia hii chance ya kuendelea kuishi tena. Pia nawashukuru hapa madaktari, manesi, wahudumu wote, kwa kweli ni watu wazuri sana, wanatuangalia, hakuna cha ubaguzi, mambo yanaenda vizuri sana. Unakuja kwa wakati, unahudumiwa kwa wakati, unaondoka kwa wakati. Kwa hivyo namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri sana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa Mount Meru mkoani Arusha. Miongo 9 ya utoaji huduma katika hospitali hii ambayo ni moja ya hospitali kongwe nchini. Lakini kutokana na uwekezaji mkubwa na maboresho yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kuanzia majengo mpaka vifaa tiba, kumebadili taswira na muonekano wa hospitali hii na kuwa sehemu ya tiba utalii.
Mtaona mapinduzi makubwa, uwepo wa vifaa vya kisasa, uwekezaji mkubwa katika miundombinu, Umeleta mapinduzi makubwa na kuokoa maisha ya watu. Kutokana sasa na uwekezaji huu mkubwa wa vifaa, idadi ya wagonjwa imeongezeka maradufu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Wagonjwa wa nje wameongezeka kutoka wastani wa wagonjwa 400 hadi 600 kwa siku mpaka 1500, kati ya 1500 hadi 1800 kwa siku. Wagonjwa wa kulazwa wameongezeka kutoka 100 hadi 120 kwa siku hadi kufikia 250 hadi 300 kwa siku. Hii yote imetokana na maboresho. Imani ya wananchi kwenye hospitali za serikali imeongezeka maradufu. Hospitali hii haikuwa inalaza watu wa mataifa mbalimbali kabla ya uwekezaji huu, lakini kwa sasa hivi watu wa mataifa mbalimbali wanakuja kupata huduma na kulazwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha. Ikumbuke kwamba Arusha ni mji mkubwa, ni jiji na lina hospitali kubwa za binafsi. Lakini uwekezaji uliofanywa na serikali ndani ya hii miaka mitatu umeweka imani ya wananchi kwenye serikali yake katika utoaji wa huduma za afya. Kutokana na hilo sasa, watu wa mataifa mbalimbali, watu wenye vipato vikubwa na vya kati, wote wanapata huduma katika hospitali za serikali. Uwekezaji huu umeambatana na kuongezeka kwa madaktari na watoa huduma. Mwaka 2020 hospitali ilikuwa na madaktari bingwa 12. Sasa hivi ina zaidi ya madaktari bingwa 24 wa fani mbalimbali. Na ndio maana watu wengi wanakuja ndani katika hospitali yetu kwa ajili ya kupata huduma, kwa sababu serikali imewekeza katika vifaa, imewekeza katika miundombinu, lakini imewekeza katika rasilimali watu. Zaidi ya wataalamu 8 wako masomoni kusomea ubingwa na ubingwa bobezi. Na hii ni gharama ya serikali, wanasomeshwa na serikali yao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Watakaporudi wataongeza wigo wa utoaji wa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa, na kwa namna hiyo kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma. Lakini sambamba na hilo, hospitali imeongeza makusanyo yake maradufu. Katika mwaka 2020 hospitali ilikusanya bilioni 2.2. Katika mwaka wa fedha uliopita hospitali imekusanya bilioni 7.8, na katika mwaka wa fedha huu matarajio ni kukusanya bilioni 9.6, ambapo tutavuka malengo kwa zaidi ya asilimia 30 ya malengo ambayo tutakuwa tumewekewa. Kwa hiyo sisi kama management ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaishukuru pia Wizara ya Afya na viongozi wengine wote waandamizi wa serikali kwa maono haya makubwa ambayo yanaleta mapinduzi sio tu ya kiafya bali ya kiuchumi, kwa sababu wananchi wenye afya njema ndio ambao wanaweza kuzalisha na kuinua uchumi wa taifa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita na hivi ndivyo ninavyohitimisha kwa leo. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo, kazi iendelee.
Ni kishindo cha awamu ya sita.